Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaonya walaghai wanaotumia janga la njaa kuwapunja Wakenya kwa kuwa watakabiliwa kisheria.
Na akizindua kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ukame, Gachagua amesema vikosi vya majeshi ya Kenya vimehiari kutoa mshahara wao wa mwezi mmoja kuwasaidia waathiriwa wa ukame, huku akitangaza kuwa makamishna wa kaunti watasaidia kukusanya mchango kutoka kwa Wakenya ili kuzuia hali kama hivyo.
Aidha, Gachagua amesema kamati iliyozinduliwa itasaidia kuweka na kutekeleza mipango ya kukabili baa la njaa na ukame nchini, haswa katika maeneo kame.
The National Steering Committee on Drought Response that we are inaugurating today will, among other things, establish a private-led National Drought Mitigation Appeal Fund and mobilize resources to alleviate the impact of drought ravaging parts of this country. The President has established the steering committee to provide a framework for mobilization of additional resources following increased public interest in scaling up of drought response to meet the needs of fellow citizens affected by the drought.
We know that there is no single entity, whether in government, NGO, or in the private sector, that can tackle this alone. It requires the partnership and collaboration across all sectors, as Your Excellency, you have stated, for both short-term but also long-term interventions.